Wakandarasi wanaotekeleza mradi wa usambazaji wa umeme vijijini REA kwa vijiji 103 mkoani Arusha wametakiwa kuongeza kasi ya utendaji kazi ili kusaidia wananchi wa maeneo hayo kuondokana na kero ukosefu wa umeme. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ametoa agizo hilo katika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mradi huo kwa awamu ya tatu mzunguko wa pili. Amewataka wakandarasi ambao wanasuasua kuhakikisha wanatekeleza miradi yao kabla ya muda wao kuisha.
Ngorongoro, wengine wanafika kile kijiji cha Ngarasero kwenye ile changamoto wakasema hawezi kuendelea. Lakini kwa sasa hivi tumeingia mkataba na transporter mwingine ambaye tayari magari yake yameweza, ni aina ya magari ambayo yameweza kufika Ngorongoro na tumeshashusha mpaka sasa hivi tumeshusha magari mawili na mawili leo yako njiani kwa ajili ya kwenda Ngorongoro. Kwa ile changamoto ulikuwa nayo ya usafiri wa nguzo kufika Ngorongoro, hilo limetatulika.
Tulishapita level hii. Kwa mimi naomba bodi ya REA na REA, mkandarasi huyu mwenyewe karibu, hana maelezo mazuri kama hayo aliyotoa, labda kama kuna mengine umeweka akiba, lakini kwa wao uliotoa hakuna jambo la maana ulilotueleza. Deadline ni tarehe 20 Juni, utafanyaje? Ndio mimi nimekuuliza swali la msingi. Lakini sasa ndugu yangu umenieleza habari sijui ya nini, kwa sababu ukisema kuna vijiji vimepungua, maana yake wewe ulikuwa na uwezo wa kumaliza hivi vichache kwa muda hujafikia lengo. Sasa hii miezi mitatu ambao wameiomba, basi tukamilishe, tupate muda wa kudili na huyu wa loti 1, kwa sababu huyu wa loti 1 ndugu yangu unaonekana uko hoi sana. Yaani hata kutizama unavyojieleza, yaani kama umejitayarisha kuja kupambana na hali yako. Maana mtu akisema mashimo tu unang'ang'ania mashimo. Yaani unataka kututoa kwenye ajenda ya msingi, kwa sababu unaona kabisa kwenye ajenda ya msingi huna la kusema. Sasa ukaenda ukamchukua mama mmoja mtu mzima kwa kudhani kwamba ukimleta huyu mama ukamweka mbele yako labda tutapungukiwa maneno, tutakuonea aibu. Sisi katika hili, wewe na mama huyo uliyemleta, sisi wote tunaona sawa tu, wote mnatuhujumu. Ingawa kweli tukimtizama mama huyo tunapata aibu. Ungekuja peke yako tungeshughulika sana na wewe, kakusaidia. Sasa kama ni injinia au ni mganga wako kakusaidia. Kwa hiyo unaweza kuwa umekuja kumtambulisha kama injinia, kumbe umwambia bwana usinibebeshe, twende na wewe ukaone pale shughuli yangu, ili ukiwa unachanganya huo unaongeza za kutosha. Lakini kakusaidia. Lakini nilikuwa nikimtizama nasema hivi sasa nimpalamie na huyu itakuwaje? Kwa hiyo mama umemsaidia huyu akushukuru. Asingekuja na wewe. Maana nimekaa hapa nikasema huyu mama tena wa nini hapa wamemleta wa nini? Sasa ulivyojitambulisha injinia nikasema hawa ndio wale mainjinia wa zamani, lakini sasa wamekuingiza kwenye matatizo haya. Lakini sisi tunajua nyie wa zamani mlikuwa mlazi viporo.
Kwa jina anaitwa Mr. Siao, ni mkurugenzi wa kampuni ya Urban and Rural Engineering Limited. Ni mkandarasi anayetekeleza mradi wa REA 2 awamu ya pili mkoa wa Arusha kwa wilaya ya Ngorongoro, Meru na Arusha vijijini. Mradi wetu una thamani ya bilioni 20 na unakava vijiji, una wigo wa kufikia vijiji 48. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwenye baada ya kusaini mkataba, upatikanaji wa wigo wetu pia ulikuwa ni changamoto, sababu 75% ya mkataba wetu wigo wake ulikuwa kwenye eneo la Ngorongoro ambalo serikali ilibadilisha lile eneo kutoka kwenye makazi kwenda kwenye hifadhi. Kwa hiyo ule wigo ulihamishwa na serikali ilitafutia vijiji vingine mbadala ambavyo baada ya kupata approval kutoka kwa wakala Tulianza mchakato wa kufanya ile designing, na baada ya designing sasa hivi kuanzia mwezi wa baada ya kusainiwa hiyo designing mwezi wa 9 tulianza zoezi la kuleta nguzo na kuanza kuzisimamisha kwa vile vijiji ambavyo vilikuwa havina changamoto, na zoezi linaendelea sasa hivi. Kwa hiyo kwa tunapoongea hapa sasa hivi kwa wilaya ya Arusha vijijini na Meru, zoezi la kusimamisha nguzo limekamilika kwa 99%. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni swala la kuleta waya, transformer na zile mita kwa ajili ya kuwasha hivyo vijiji vyote ambavyo tayari tumeshafikisha hizo wiki. Hali iliyotokea ni sahihi kwa sababu wananchi wanachokitaka ni swala la umeme kuwaka. Swala la zile hatua tunazofanya sisi za kitaalamu za kwamba sasa hivi umefikisha nguzo, umesimamisha, umevuta waya, hakuna mwananchi anayeelewa hizo hatua. Mwananchi anachotaka ni kuwasha taa ndani kwake iwake, ndo anapoona kazi imekamilika. Na ndio lengo la serikali kwamba umeme kufika kwa kila mwananchi na aanze kuutumia, na sio swala la kusimamisha nguzo na kuziacha. Muda uliobaki kwenye mkataba wangu sasa hivi ni miezi 5, na ambavyo tumejipanga, kuna sehemu muda umepotea hapa nyuma wakati wa kutafuta huo wigo na kubadilika kwa bei za material, lakini tumejipanga kufanya acceleration kwa kuongeza timu zaidi na kuongeza muda wa kufanya zaidi kazi kwa nguvu zaidi ili kuhakikisha tunafikia lile lengo tako la serikali la kuwasha vijiji vyote 44 ambavyo tayari tumeshapata ule wigo wake, wakati hilo zoezi jingine la kutafuta huo wigo uliopungua unaendelea.
Maendeleo ya mradi, hasa huu mradi wa REA 3 awamu ya pili, kwa sababu mpaka sasa kuna mikataba mingine inafikia kikomo mwezi ujao, mwezi wa pili, na kuna mingine inafikia kikomo katikati ya mwaka huu, kwa